Mungu na wabariki. Tuombe kidogo. Baba na Mungu mwema, tuomba hata sasa tunapofungua neno lako, tafadhali nena nasi ukitupatia Roho wako Mtakatifu anayejua kufundisha, katika jina lake Yesu Kristo, amina. Paulo ambaye alikuwa Sauli sasa amesha kutana na Yesu, sasa amebadilika, amemuelewa Yesu. Alivyokuwa anatetea dini yake ya mababu, amehama huko. Sasa yuko kwenye hali mpya ya kutetea habari za Yesu. Anasema hivi katika kitabu cha Wagalatia sura ile ya kwanza, kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza, anasema, anasoma kuanzia mstari wa 10. Maana sasa je, ni wanadamu tunaowashawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo. Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri na wajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu. Na kweli ilikuwa kulitesa. Nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi waliohirimu zangu katika kabila yangu. Nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Lakini Mungu aliyenitenga toka tumboni, tangu tumboni mwa mama yangu, akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu, ili niwahubiri mataifa habari zake. Sikiliza ninachotaka kuhubiri. Mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski. Dameski. Kisha baada ya miaka 3 nalipanda kwenda Yerusalemu ili nionane na Kefa, nikakaa kwake siku 15. Bwana apewe sifa. Yako mambo mazuri mengi hapa ambayo Paulo anaeleza. Moja, anaeleza Mungu alikomtoa, anaeleza yale aliyoyaamini kabla ya kukutana na Yesu. Wakati mwingine ni vizuri ujue Mungu alikutoa wapi. Unajua tuna kiburi pia cha uzima. Yaani wewe unadhani ni lazima ungekuwa Mwadventista Msabato. Sio lazima, hata kama wazazi wako ni Wasabato, sio lazima ungekuwa Msabato. Tunawafahamu ambao wamekana imani, wengine wakawa watu wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo sio lazima ungekuwa Msabato. Ni vizuri ukatambua Mungu amekutoa wapi. Inampa Mungu sifa na furaha unapojua amekutoa wapi, bila ya kutukuza uovu ulioutenda huko nyuma. Wanapenda Pastor Mbwana anavyoliweka. Anasema ni kwa neema ya Mungu tu. Hata sisi tunao muamini tungekuwa walevi wa kulala kwenye vichochoro vya maji machafu. Ni kwa neema ya Mungu. Hapo anaenda mbali zaidi, naongea na viongozi sasa, maana wote kamati ni viongozi. Hajakupa uongozi kwa sababu ameona unafaa. Amekupa uongozi maana kwa kukupa uongozi amejua utamtafuta zaidi wewe mwanakamati na mimi pia. Na katika kumtafuta ni kama amekupa kitu kitakacho Kitakachokufanya unyooshe mkono akushike, akupitishe. Maana utalia naye sana kwa sababu ya lile jukumu alilokupatia. Kwa hiyo anakupa uongozi sio kwamba ili upandishe mabega na kuwa bora kuliko wengine. Amekupa, huenda amekupa uongozi, na kwa kweli sio huenda, ndivyo ilivyo, ili apate nafasi ya kukushika mkono akupeleke vizuri zaidi. Na kwa hivyo Paulo hapa ninafurahia anavyoeleza. Anasema hata ninyi mnajua jinsi nilivyolitesa kanisa. Kuudhi hapa katika Biblia ya Kiingereza inasema persecution, persecute the church. Nimelitesa. Anakiri, na kadri anavyokiri ndivyo Mungu anavyoyasahau. Wengine hatusamehewi maana hatukiri yale uliyoyatenda, hata hutaki kukubali kwamba uliyatenda. Sasa utasamehewaje? Lakini anakiri Paulo. Anasema huko ndiko Mungu alikonitoa. Lakini nafurahia anaposema yeye Mungu huyu alivyo mwema, haleluya, alinitenga tangu tumboni mwa mama yangu. Kwa lugha nyingine, Mungu aliona mbele tokea nyuma, na huwa anaona mbele tokea nyuma. Yeremia naye anajiunga na Paulo, anasema maana Bwana anasema kabla hujatungwa kwa mimba na alikujua, na kabla hujazaliwa na alikutakasa. Paulo anasema alinitenga tokea tumboni mwa mama yangu. Haleluya. Ili msikilize Paulo, sio ili ahubiri, ahubiri wa mataifa, Gentiles. Maana kina Petro na wengine walikuwa wamejishikashika tu na Wayahudi. Mambo ya ubaguzi wa rangi hayajaanza jana, racism ilikuwepo. Sasa Paulo kana kwamba anasema mimi ni chombo kiteule kwa ajili ya wale ambao wasingekuwa na tumaini. Anasema sisi ambao tangu mwanzo hatukuwa sehemu ya mzabibu, kwa neema ya Mungu tumeletwa na sisi pia. Kwa hivyo Paulo anaendelea anasema, kwa hivyo akaniita ili niwahubiri mataifa, na sihubiri injili ya kawaida, nahubiri ile ambayo ni ya Mungu. Sina time, sina muda wa kuwapendeza wanadamu wenye damu na nyama. Mimi kazi yangu ni kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Anaongea kwa ujasiri. Anasema, na hii nimefanya hivyo tangu aliponitenga, aliponiita kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo ambaye aliniita. Unaposoma katika Wakorinto wa pili sura ya 3, anasema, au mnaanza tena kujisifu au nahitaji barua kama wengine ya kuja kwenu? Alafu Paulo anajibu mwenyewe, anasema mimi sihitaji barua. Sasa wakati mwingine ni vizuri ujue background. Kwa nini Paulo mbona anahangaika kujitetea? Anajitetea nini? Sihitaji barua kuja kwenu, maana ninyi ndio barua ya Kristo tulioiandika. Alafu baadaye anasema nimekosea, tulioikatibu. Sisi ni masekretari, lakini mwenye barua ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi, wahubiri tunafanya kazi ya usekretari, lakini boss mwenye ujumbe ni Yesu mwenyewe. Ndicho anachosema Paulo. Sasa Paulo pale, rafiki mpendwa, anaanza kujibu hoja zilizokuwepo, maana palikuwa na walimu wa uongo, na wale walimu wa uongo wakaanza kupita na kuambia watu, nazungumzia Wakorinto wa pili, chaneni na Paulo, sisi tuna barua kutoka headquarter ya GC. GC wakati huo ilikuwa Yerusalemu. Tuna barua, achaneni na huyu. Wengine wakaongeza wakasema, kwanza ka Paulo kenyewe hata walipoitwa wale wanafunzi hakuwepo. Sasa naye anajitetea, anasema mimi Sikuhitaji kuwa miongoni mwa wale 12, lakini nilikutana naye live. Nilikutana na Yesu hivi nikienda Dameski. Kwa hiyo hata mimi nimeitwa. Na kama hamtaki kuamini, nyie ndio barua yangu. Natamani mhubiri fulani, mzee wa kanisa, mchungaji au mshiriki mhubiri ambaye amehubiri mahali fulani na watu wakabadilika, na aseme sihitaji kujitambulisha sana, maana wale watu walivyokuwa waovu pamebadilika. Hao ndio barua yangu inayoshuhudia kwamba mimi ni sekretari wa Yesu Kristo ambaye nilikuwa namruhusu aandike barua kwa kunitumia. Kuna sehemu zingine nimekuta sehemu kadhaa sasa, unakuta mtaa unaitwa ni wapi jamani? Unaitwa mtaa wa dhambi kabisa. Yaani unauliza hapa ni wapi? Si ni Arusha, ni Singida, wapi? Hapa ni wapi? Wanamwambia hapo mtaa wa dhambi. Lakini mtu anasimama anahubiri. Sasa hizo kuna mahali walihangaika, maana wanataka kuondoa jina mtaa wa dhambi. Si baadaye walipaita mtaa wa amani ama wa furaha. Maana injili imehubiriwa, sasa haifai tena kuitwa mtaa wa dhambi. Maana mtaa ni watu, na kama watu wamebadilika, jina linapaswa libadilike. Tunatamani kuwa na sehemu nyingi ambazo tunapohubiri wanabadilika, mpaka wewe uliyehubiri unasema sihitaji kujitetea kama mimi ni mtumishi wa Mungu au la. Angalieni, angalieni, hao wote walikuwa wenye dhambi waliobobea, lakini kwa neema ya Yesu, Yesu amenitumia, wamebadilika. Hao ndio barua yangu. Kwa hiyo Paulo anasema mimi niliitwa pia, niliitwa, lakini napenda sehemu yake ya mwisho. Anasema Paulo, nilipoitwa, ndicho nachotaka kukazia. Unajua ndio naanza sasa, sijahubiri. Kama nisema nitakuwa fupi, lakini huwa sipingana na Roho Mtakatifu. Anasema nilipoitwa sikuharakisha, nisikilize, kukimbilia kurudi Yerusalemu. Mchungaji na mzee wa kanisa na kiongozi na waimbaji, alipoitwa Paulo hakuharakisha kwenda kuwauliza wanadamu kwamba jamani, nami sasa na mimi nimekutana na Yesu, nimekuwa mmoja wenu, nianzie wapi? Nifanye fanyeje? Mashangaa mchungaji wa mtaa anapelekwa mahali halafu anachoona cha maana ni kumtafuta aliyekuwepo. Kwa neema ya Mungu mimi sikufanya hivyo nilipopelekwa kwenye mtaa. Hapa ulikuwa unaongozaje? Hapa ilikuwa inakuwaje? Sekretari naye akiletwa akiajiriwa, jamani hapa huwa mlikuwa mnafanya fanyaje? Mkuu wa shule naye, hii shule mpaka imefaulu hivi, mlikuwa mnafanya fanyaje? Mkurugenzi, mwimbaji hivyo hivyo, akitaka kujiunga mwenzenu hapo mpaka waulize huwa mnatunije sasa? Paulo amekataa. Amesema hiyo sio njia sahihi, kiongozi, mtumishi yeyote, ya kuingia kwenye kazi ya Mungu. Sikukimbia mimi kwenda kuwauliza wanadamu. Paulo anatuambia, nilijua hawatanipa cha maana, hata kama ni retirees waliostaafu. Acha wewe uliye kazini, mchungaji, kijana na wengine, kwenda kwake, babu, hivi wewe wakati wako ulifanya fanyaje? Atakueleza, lakini atakueleza kidogo sana, maana wakati wake sio wakati wako. Watu waliowaongoza sio hao unaowaongoza leo, kizazi cha dijitali tofauti. Kwa hiyo utapotea. Paulo anasema badala ya kwenda kuwauliza wanadamu, nilikwenda Arabuni. Unajua alienda kufanya nini? Hakwenda picnic, alienda kwenye maombi. Mama wetu anaeleza sana habari ya Paulo akiwa hapo 3 years, sio siku tatu, sio wiki tatu, miaka mitatu amejitenga, yuko mahali, mama wetu anaandika, mahali ambako ni yeye na Mungu tu.
Yeye na mbingu. Anaangalia viumbe vya asili, uumbaji wa Mungu na kutafakari mawasiliano na Mungu kwa miaka 3. Haishangazi Paulo akawa na mafanikio sana, maana alianza kwa kwenda kumtafuta Mungu kwa muda wa kutosha. Wewe unaanza kwa kufanya lipi? Wewe unapoenda mahali papya unaanza kwa kufanya lipi? Unapotaka kuingia mwaka wa 2024, maana ndio unaokuja, unauanzaje? Kwa kuuliza uliza uliofanya 2023, uliofanya nao na wengine, kwa kuuliza viongozi, au unaanza na Mungu? Unaanza na Mungu. Yesu alianza na baba yake. Alipobatizwa hakuingia katika kazi moja kwa moja. Siku 40 nyikani akitafuta uhusiano wa karibu na baba yake. Wanafunzi nao walipopokea nguvu ya Roho Mtakatifu, wameimba waimbaji, Mungu awabariki, hawakutoka mpaka wamepata ile nguvu. Paulo naye akafanya hivyo hivyo. Tuna mahubiri mengi sana mwaka kesho. Januari kule Dar es Salaam kuna mahubiri kwa njia ya AWR, Adventist World Radio. Lakini hiyo itakava nchi nzima, maana kuna mhubiri mmoja atakuwa anahubiri kwa njia ya radio. Kwa hiyo sasa kwa radio kila itafika kila mahali. Lakini wengine watakuwa na sites zao. Mwezi wa 4 kuna mahubiri ya kaya na familia. Baadaye kutakuwa na mahubiri ya nani? Baadaye kuna mahubiri tena ya homecoming ambayo huenda ni yasemee kidogo. Lakini bado tuna mahubiri ya watoto. Tuna mahubiri ya wana wa kike. Mahubiri, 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 mahubiri. Tukilenga kwamba ikifika 25 hata kabla idadi yetu ya washiriki iwe mara 2. Na hiyo haitokei tu, ni kwa sababu tutakuwa tumehubiri. Homecoming event, tukio la homecoming, wameliita homecoming kama kurejea nyumbani, ni wa Tanzania ama wana ECD, East Central Division walioko nje. Wengine wako Amerika, wengine wako Australia, wengine wako Ujerumani, wengine wako Uingereza, wengine wako sehemu mbalimbali. Wamepewa tarehe 6 mpaka 20 Julai mwaka kesho wawe wanahubiri huku huku nyumbani. Walio Kenya watahubiri Kenya, walio Uganda watahubiri Uganda, Rwanda, kila watu kwa nchi yao. Lakini wako watu wamesema tu, sisi na ninyi mnaenda kufanya jambo kubwa na zuri, tutaongozana na ninyi. President wa GC akasema nashuka. Katibu wake akasema naweka ratiba vizuri. Treasurer wa GC akasema nashuka. Si unaona limeshaanza kuwa kubwa. President wa GC ameshajipangia na eneo, anasema naenda South Sudan ya Kusini. President wa North America Division na timu ya viongozi wenzake akasema nasi tunakuja. Halafu president wa huko Australia, Australia Pacific sijui nini na wa division na wengine wanaongozana wanakuja. Kusini mwa Afrika huku SID wanakuja. Bado ni jambo dogo. Limeanza na wenyeji wanaorudi kuhubiri nyumbani, sasa linakuja na watu wengi. Si tayari hilo nalo nimeshalizungumzia. Na kwa hivyo tutawapokea. Wanachohitaji tu ni chakula na usafiri wa kwenda sehemu za kuhubiria. Na wengine lazima wataletwa Mbeya, maana ukitoka Dar kuja Mbeya, so wanashuka tu Dar kama wamekuja na kielewa, alafu wanapanda ndege nyingine wanatua Mbeya. Kwa hiyo usishangae shangae ukiwaona. Lakini wapendwa, ninachokazia ni hiki: mahubiri yote hayo kwa orodha yake yote, kwa orodha ndefu kama nilivyotoa, hayatafanikiwa mpaka tumeanza na Mungu kwa njia ya maombi. Maombi, maombi, maombi. Tukianza na maombi ndipo Mungu atafanya. Ndio maana nimeakataa mambo mawili katika Union ya Kusini. Moja, kusema na kutangaza hadharani, usijue unampa shetani utukufu. Union ya Kusini, eneo letu hili lenyewe ni gumu. Kule kwa Matengo pagumu.
Unampa shetani utukufu. Maana unaposema pagumu, ina maana unampongeza kwamba kule haiwezekani. Kwa hiyo hatuwezi kukubali. Pagumu, pagumu, pagumu. Alafu neno lingine la pili kwamba wale kwa sababu ni pagumu, sio rahisi waamini. Yote hayo ni kutangaza kwamba unataka uende kwa akili zako ama kwa akili zangu na uwezo wako, uwezo wangu, badala ya kumfanya Mungu ndiye afanye. Unapotanguliza maombi, Mungu ndiye atakayefanya. Na ikiwa Mungu ndiye anayefanya, je, kuna neno gumu lolote Bwana usiloliweza? Jibu ni kwamba hakuna. Sasa ukisema pagumu, haiwezekani, ina maana unatangaza kwamba Yesu hataweza. Na ile sio kazi yako, ni kazi ya Roho Mtakatifu. Tulikuwa tunapewa kisa cha Ethiopia, Waislamu wa Ethiopia. Mnafahamu wa Ethiopia vizuri ninyi? Wanabatizwa 3,000. Hata wenyewe wakashangaa na waliowabatiza wakashangaa, hii imewezekanaje? Na tunaposema imewezekanaje, tunamrudishia Mungu sifa kwamba ni Roho Mtakatifu amefanya. Na Mungu anachohitaji ni tukiri kwamba sio sisi, ni yeye amefanya. Kwa hiyo tukianza kwa kumtanguliza Mungu kwa njia ya maombi, hata maeneo magumu ya Southern Highland Conference tutawapata watu. Maana hatuwaleti sisi, anayewaleta ni Yesu na Roho Mtakatifu. Na inawezekana, lakini tumruhusu Mungu kwa njia ya maombi afanye kwa kupitia kwetu. Mungu atubariki. Tuombe. Baba na Mungu mwema, nakusihi utupatie mioyo ya kuturuhusu, ya kukuruhusu wewe utende kwa kupitia kwetu, ili wewe unapotenda kwa kututumia vyombo vya udongo na watu wanapokuamini, wanapojitoa, tukiri ya kwamba sio sisi tumefanya, ni wewe umefanya. Hivyo ikiwa kuna mahali pa kuanzia katika mambo ya uinjilisti, katika mambo yetu mengine yote, hata katika ajenda zetu za leo, ni kwa njia ya maombi na kumruhusu Roho Mtakatifu aongoze na atawale. Tubariki na endelea kuonekana kati yetu, hata katika vikao hivi, muongoze mwenyekiti, muongoze katibu, mhazini, tuongoze sote kwa ujumla tulio wajumbe wa kikao hiki, ili mwisho tukiri ya kwamba Mungu uliketi pamoja nasi. Katika jina lake Yesu Kristo, amina.
Amen.